Uongozi wa kampuni ya saruji ya East African Portland sasa unadai kuwa ardhi yenye utata nambari 10424, ambayo kwa sasa kuna ubomozi, haijawahi kuuzwa kwa kundi la Aimi Ma Lukenya na yeyote anayedai umiliki wake si halali, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo ambaye alizuru eneo hilo wakati viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga walipokuwepo wakikashifu mchakato huo wa ubomozi.
Lawama baada ya lawama.
East African Portland Cement owns the land and the titles were fraudulent.
Tukasearch na lands ikaonekana na tukaona shamba iko na shamba imeandikwa Aimi na Aimi ndio hao wanatuuzia.
Ila ni lawama ambazo hazingeweza kuyazuia matingatinga ya ubomozi kutekeleza maagizo ya kampuni ya saruji ya East African Portland. Siku ya tano ya kubomoa na kuzifurusha familia zinazoishi kwenye ardhi ya zaidi ya ekari 4,000 katika eneo bunge la Mavoko. Akizungumza na wanahabari mapema hii leo katika majengo ya kampuni hiyo, mkurugenzi mkuu Richard Mbithi amesema usimamizi wa EAPCC uliidhinisha zoezi la kufurushwa kwa wakazi, huku serikali ikitekeleza mchakato huo baada ya msururu wa notisi kwa wakazi kutofanikiwa.
We ourselves from East African Portland and the government effected the eviction.
Usimamizi wa EAPCC umethibitisha kuhalalishwa kwa uuzaji wa ardhi nambari 8784 mkwaju 144 145 na 653 inayomiliki jumla ya ekari 900 mashariki mwa Athi River.
The rest of the land is preserved for other use by the East African Portland Cement. So it is specific.
Because we are the owners of the land, it's upon us to make the right decision depending on our strategy and the utilization of the land. So we will not want someone to push us to a corner to do what they want us to do, which is not in line with the dream and the ambition of the company.
Kufuatia uuzaji tata wa ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 4298, mamia ya wakazi sasa wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kubomolewa. Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti walizuiliwa kuingia katika ardhi hiyo yenye utata baada ya ulinzi mkali kuwekwa kwenye barabara kuu ya kuingia. Ombi la Odinga la kuingia ardhi hiyo liliambulia patupu baada ya maafisa wa kitengo cha GSU waliokuwa tayari kutekeleza maagizo yoyote kudinda kuwapa sikio.
We want to talk to the country about what is going on here, and you're not allowed to stop us because it is not a government operation.
Vile mimi nauliza kama governor.
This is not a context between
Muna stop even governor.
Eh? Mimi nauliza mimi si nikubaliwe basi, nikubaliwe niende nione tu watu wangu wako aje.
If I refused him as the area MP and you as the and now as you as the governor, you just see me.
Maafisa hao waliagiza msafara wa Azimio kutafuta eneo tofauti la mkutano wao na warudi baada ya wiki moja. Akikashifu zoezi la ubomozi, Odinga amesema serikali ilipaswa kuwapa wakazi notisi maalum kabla ya mchakato wa kuwafurusha.
Mahakama ilitoa uamuzi siku ya Ijumaa. Na siku hiyo ya Ijumaa watu tayari walianza kufanya kubomoa manyumba hapa. Nani alijua ati uamuzi itakuwa namna gani? Walikuwa wameshajua tayari uamuzi itatoka vile ilitoka.
Huenda bomoa bomoa zaidi zikashuhudiwa katika ardhi nambari 8784 iwapo wakazi walioarifiwa kuondoka hivi majuzi hawatakuwa wameondoka kufikia mwishoni mwa siku 14 zilizopeanwa na kampuni hii. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos.